Uhabari gani mwana KOA TV, na mimi ni D wa KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa la Katoliki Tanzania, Padre Dr. Charles Kitima akionyesha kushangazwa na kitendo cha viongozi wa dini kuwa kimya katika kukemea vitendo vya mauaji na utekaji wa watu vinavyoendelea nchini.
Mkoa huu ni wa ajabu. Juzi kijana wenu, mtoto wenu mdogo anaitwa Soka, anatoka asili yake ni huku huku, amepotea, hatujui yuko hai au hayuko hai, anatoka huku huku. Kijana wenu Soka amepotea, anatoka huku huku, kama kile huu alivyofia huko, alifia Iringa. Soka amepotea Dar es Salaam. Kitaifa lazima mjiulize, lazima mjiulize, lazima mjiulize. Soka alikuwa anatetea demokrasia, kumchambua au kuchambua mfumo mbovu haina ubaya wowote. Unaweza kazidisha, ni wazi. Sasa kama ni kijana tena si anajifunza, kumlea sio kumpoteza. Sasa amepotezwa na nani hatujui. Labda amepotezwa na majambazi, tusisingizie mtu. Tanga juzi ameuawa mzee anaitwa Kibao, Ali Kibao, mzee wa watu ameuawa, ni upande wa kaskazini huku huku. Lazima mjiulize viongozi wa dini, hao watu ni waumini wenu. Na imani ni waumini waliokuwa wanazipenda dini zenu. Na ni katika mazingira ya kisiasa hawa watu watatu ndio wataja wamekufa, huyo amepotea na wale wawili waliuawa. Kleruu aliuawa, Kibao aliuawa, Soka amepotea, hatujui zaidi. Lakini viongozi wa dini mkiendelea kukaa kimya watu wanaposimamia mambo ya kisiasa, maovu yataendelea nchi hii. Viongozi wa dini mkiendelea kukaa kimya watu wanapoongelea mambo ya kisiasa na kupotezewa uhai, mkiendelea kukaa kimya, maovu haya yataendelea na yataliharibu taifa. Kuna nchi zilifanya hivi. Sudani walikaa kimya, sasa hivi angalia wanavyofanya. Sijui wapi wapi, chunguza nchi mbalimbali, sio kitu kigeni. Kwa hivi tunaposema viongozi wa dini mtafakari juu ya mifumo mizuri ya kisiasa, tunataka kwanza tukubaliane na kitu kimoja. Tanzania tuna mifano hai ya watu waliofia siasa. Watu waliofia siasa walikufa kwa sababu walikuwa kwenye shughuli za kisiasa, ziwe zilikuwa sahihi hazikuwa sahihi, lakini kwa ujumla wale hawakuwa wahalifu, hawakuwa wahalifu, hawakuwa wahalifu, hawakuwa majambazi. Angeuawa sababu alikuwa anaiba benki, ingekuwa ni kitu kingine. Angeuawa kwa sababu alikuwa sijui kwenye nini anaendesha gari, haingekuwa ni kitu kingine. Kwa hivi viongozi wa dini, maovu yanayoanza kujengeka kwa sababu ya kutokuwa na mifumo ya kisiasa lazima myakemee, lakini hamwezi kuyakemea bila kujua mifumo. Lazima mjue mifumo inayolinda uhai wa kila mwanadamu ni ipi. Kila mwanadamu ana haki zake za msingi za kisiasa. Tanzania imeoneshwa tuna mazoea ya kusahau vitu haraka sana. Sasa hivi chunguza, huwezi kusikia mtu analaani kifo cha Kibao tena sasa hivi. Hamna, ni kama tumeshasahau. Ndugu zangu wa Tanga huko. Hata ile familia huenda tumeshaacha kwenda kuwasalimia. Hamna. Mzee yule aliuawa kinyama, na kitakachofuata kuna mwingine kati yetu atauawa hivyo hivyo. Tunasahau. Vijana wote nchi hii mwenzao amepotezwa soka, wameshasahau. Viongozi wa dini lazima tukubali tuna jukumu la kuzuia maovu, hasa maovu ambayo ni dhambi, maovu ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hili ambalo amezungumza Askofu Kitima. Nataka nikusomee maoni mawili matatu ya watu ambao wameweza kutoa maoni katika mitandao ya kijamii. Wa kwanza hapa amejibu, amesema viongozi wa dini wanajisahau, wanahisi wapo salama sana. Wakiliza wanasiasa nao wanafuata, wakiliza wanasiasa nao wanafuatwa. Lakini kuna mwingine hapa ametoa maoni yake, amesema hapo hakuna Mungu ila kuna siasa. Lakini pia kuna mwingine hapa ameshusha maoni yake, amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kumfuata rais ofisini na kumshauri, na si kwenye majukwaa haya, lakini wasiwe washabiki wa siasa. Muhimu kiongozi wa dini kuchunguza kauli zao zisijeleta machafuko nchini. Lakini kuna mwingine hapa amecomment emoji tu za kucheka. Nataka niendelee kusomea pia maoni ya wadau mbalimbali. Anaitwa Eni Mjizi, pia ametoa waraka mrefu kweli kweli hapa katika sehemu ya comment section. Amesema we Kitima unataka kutuletea machafuko, kwa lolote litakalotokea utahusika, kwa sababu wewe ni mchochezi wa kisiasa. Ijulikane kama wewe mwanasiasa au kiongozi wa dini. Usingechanganya na upade ukaingia kwenye siasa zako. Unatumia Ukristo wako kueneza siasa za chuki kanisani. Kumbuka kanisa wanaingia watu wa vyama vyote, si mpaka watu wote wawe chama chako cha Chadema. Wewe tuhubirie ya kanisani, wewe mangapi yanafanya tunayaona makanisani? Likataze kwanza, wanashangaa viongozi wako kukalia kimya. Pia kuna mwingine pia ametoa maoni, amesema hivi, anahoja mtumishi ila bila D3 waweza kumpuuza. Lakini kuna mwingine pia amesema hivi, viongozi wa dini kazi yao ni kuhubiri neno la Mungu. Nani aliyewasahau? Kila Jumapili wanajaza makanisani na inauma wanajaza misikitini. Mnataka nao pia wawe wanaita press kuzungumzia siasa? Hayo ni maoni ya watu walivyotoa kwenye mitandao ya kijamii katika mtandao wa Instagram kuhusiana na hili la padre au Askofu Kitima kuhusiana na masuala ya uuaji na utekaji, jinsi alivyokuwa anazungumzia alivyokuwa akifanya ibada kanisani. Watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hili ambalo amezungumza Padre au Askofu Kitima. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tutazidi kukupa updates mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii na masuala ya michezo, yote yanarushwa hapa hapa KOA TV, na unaweza kucomment.